Uchumi wanaofanya watu waishi maisha magumu, tukaangalia hapo. Sasa tunaenda kuangalia kwenye kipengele kingine tunachoendelea nacho, lengo la Mungu kutupa mali ni nini hasa? Tukaangalia kidogo jana na tukasema hapa, tusiposhughulikia swala la kumiliki na kutawala itakuwa ni ndoto zile ahadi kutimia. Sasa lengo la Mungu kutupa fedha ni nini hasa? Au kutupa vitu, kutupa mali. Tulianza jana, hebu ni mmoja unisomee katika ile Kutoka 10 mstari wa 7 na wa 8. Alafu tutaenda mstari wa 24 hadi 26. Lengo la Mungu kutupa mali zake ni kutimiliza ibada.
Tasoma Kutoka 10, Kutoka 10 mstari wa 7 mpaka 8.
Kutimiliza ibada.
Biblia inasema
7 hadi mpaka 9.
mpaka 9. Biblia inasema, ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini? Wape hawa watu ruhusa waende zao, wamtumikie Bwana Mungu wao. Hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha haribika? Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakao kwenda? Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Sasa hapo unaweza ukaona kwa mwanzoni walikatazwa wasiende na watoto wa familia zao. Au baadaye wakawa wanawaambia mtakwenda na nani tena? Asema Musa ikabidi atoe jawabu kwamba tunaenda na watoto wetu na kondoo zetu na mali zetu. Nikazungumza jana kwamba mara nyingi tunapookoka tunamwachia shetani mali tukifikiria kwamba ni anasa, ni dhambi kuwa na mali. Na hata kuna mahubiri mengine tukihubiri kwa habari ya kufanikiwa na kupokea vitu kutoka kwa Mungu, nasema hii ni imani nyingine. Lakini kwa nini mafundisho haya yamekuwa na upinzani? Kwa sababu kuna watu wanaofundisha kufanikiwa tu, hawabalansi, hawaweki uwiano kwa habari ya kwenda mbinguni. Lakini tunaona hapa kwa nini mali tunazihitaji. Ndio maana nimesema wapinzani wa uchumi. Kwa nini tunahitaji fedha? Nikazungumza jana hapa, hizi zote ni fedha hizi. Vyuma hivi kuvileta hapa ni shughuli. Kujenga jengo hili na shule hii yote unayoona hivi ni pesa. Kwa hiyo ina maana kwamba tunahitaji fedha, uchumi wetu upone, ili tutimilize ibada. Tumfanyie Bwana ibada. Soma mstari 24 hadi 26 sura hiyo.
Tasoma.
Uone.
Biblia inasema, Farao akamwita Musa na kumwambia, haya haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende,
Unaona anasema kondoo zenu na ng'ombe zenu tu waachwe. Watoto zenu.
watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutoa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana.
Kwa hiyo unaweza ukaona hii sura ya wana wa Israeli kutoka Misri ndio maisha yetu sisi tuliotoka kwenye dhambi, na ndio iliyopo sasa hivi. Nimezungumza jana kwamba shida watu tumetoka huko, alafu tunakaa tunaridhika na maisha. Lakini tunaona hapa kwamba shetani hawezi kukuruhusu wewe uwe na mali na uchumi uwe mzuri. Hawezi, anajua. Sasa unaona vikwazo vya wana wa Israeli. Lakini Musa anatoa sababu kwa nini wao lazima waondoke na mali au waondoke na fedha na kila kitu, kwamba hatujui kwa tunakokwenda Mungu atahitaji kitu gani. Jamani, tumekuja hapa lazima tumtolee Mungu dhabihu, tumtolee Mungu sadaka, tumtolee Mungu mafungu ya kumi. Hii ni ibada. Tunaelewana wapendwa? Swala la kuja kanisani na sadaka ni ibada. Ibada haikamiliki bila sadaka. Tutaimba, tutasifu, tutasoma Torati, lakini lazima tutoe sadaka, kwa sababu Mungu anahitaji.
Usipotoa sadaka, ukija mikono mitupu nyumbani mwa Mungu, hiyo ibada haijakamilika. Sasa sijui kama itakuwaje, tutaona huko mbele. Kwa hiyo tatizo la baadhi ya watu hawajui kwa nini tunapewa mali na fedha nyingi, sio kwa ajili yetu binafsi na familia zetu, no. Hatupewi mali, hatupewi fedha kwa ajili ya kujinufaisha, kushiba, tujenge majumba, no. Tunapewa kwa ajili ya kukamilisha ibada na kusudi ili zimwabudu Mungu hizo mali. Sasa Mungu mara nyingi sana akiona wewe moyo wako umejaa ubinafsi, hawezi kukupa. Akikupa chakula, atakupa chakula na kajumbajumba kadogodogo, lakini kukupa utajiri hawezi kukupa. Na hapa ndipo tunapotofautiana. Mungu akiona hawa watu waliowakomboa, hata kama hajakomboa, akiona mioyo yao ni migumu, imejaa ubinafsi, hawataki kutoa, atakupa chakula tu usife. Na ndio maana lazima uelewe kwamba tunapewa mali sisi ni kama mfereji kwa ajili ya kutimiliza makusudi ya Mungu kumwabudu yeye. Hatupewi mali ili tujinufaishe, tujenge tu magorofa, majumba makubwa, no. Sasa shida watu hawaelewi. Ukiona unapewa pesa, ujue ni wewe ni mfereji wa kutimiliza ibada ya Mungu ili kazi yake isonge mbele. Sema amina. Amina. Na ndio maana nataka ujue hii mpango wa Mungu kutuponya kiuchumi. Sasa huwezi kuponywa bila kujua makusudi ya kupewa hela. Unaomba Baba nipe pesa, nipe mali, kusudio lake ni nini? Unataka kufanyia nini? Sasa ili tumiliki mali, lazima viwango vyetu vya kiroho viwe juu. Viwango vya kiroho viwe juu ili kupambana na Lucifer. Pia tutakapopewa tupo tayari, tuwe tayari kutoa. Kwa mfano Ibrahimu alikuwa na viwango vikubwa vya kiroho. Hata alipoambiwa mtoe mwanaye Isaka hakusita. Unajua shida ya watu wanashindwa kutoa hata mafungu ya kumi au sadaka na michango kanisani, viwango vya kiroho ni vidogo. Ndio maana mtu kutoa mali, kutoa pesa anashindwa kwa sababu viwango vya kiroho ni vidogo. Ndio maana ukifuatilia somo langu utaona tumeanzia kuponywa rohoni kwanza, kwa sababu ndio msingi wa Injili. Hata magonjwa tunayopata tusingekuwa sisi tunaumwa kila wakati, viwango vidogo. Sasa ukiangalia habari za Ibrahimu Mwanzo 22 utaona viwango vya Ibrahimu vilikuwa vikubwa. Lazima tupandishe viwango, tuponywe. Ndio maana nimekuambia kuponywa sisi kiuchumi lazima viwango vya kiroho viwe vikubwa. Sasa Ibrahimu alikuwa na viwango vikubwa vya kiroho. Tunaposema viwango ni maisha ya haki, maisha matakatifu, maisha ya kutii. Yaani tunazungumzia utakatifu, maisha yasiyo na matatizo yote, alafu na maisha ya kutii sauti ya Mungu. Umepewa hela, niwahi kusema hapo mara nyingi tu, mimi napewa pesa lakini naambia hii hela peleka kwenye kazi ya Mungu. Wakati nyumbani kwako na matatizo na mahitaji. Ndio ninachokizungumzia. Sasa Mungu anataka kuliponya kanisa la siku za mwisho. Yaani kanisa ni wewe. Yaani Mungu anaenda kuwabariki watu humu humu ndani. Humu humu ndani utawashangaa. Mpaka wengine tutapewa majina kama tunavyopewa sasa. Humu humu ndani. Lakini nataka tufike viwango tupone. Kwa hiyo lazima tuwe na viwango vya kiroho. Ukisoma ile Mwanzo 22 utaona pale mstari wa kwanza. Nisomee Mwanzo 22 mstari wa 7 hadi 12. Lazima tuwe na viwango vya kumtegemea Mungu katika upaji wake. Viwango vya kiroho ni viwango ambavyo unamtegemea Mungu kwamba huyu Mungu atanipa.
Mwanzo 22 mstari wa 7.
Mstari wa 7 hadi 12.
Biblia inasema Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu, naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka.
Mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu! Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao